Wauguzi hao wametumia maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani kuiomba serikali kusimamia ipasavyo mchakato wa sare za wauguzi, kuimarisha kuta kwenye vituo na kuajiri walinzi kwa usalama wa wagonjwa na mali za serikali.
Hakuna wigo wa kudumu kuzunguka vituo vya afya vya serikali, jambo ambalo hufanya watumishi na walinzi wafanye kazi katika mazingira magumu. Sare za wahudumu ni tatizo hatupati kwa muda mwafaka.
Usalama pia wa wauguzi, kukiwa na fence muuguzi unakuwa uko comfortable kwamba unakuwa uko huru kwamba natoka wodi moja naenda wodi nyingine, najua humu ni salama, wako walinzi, lakini na fence, kwa sababu walinzi wenyewe hawatoshelezi kwamba waweze kukufuata wewe muuguzi popote unapoenda.
Nimezungumza na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Tunduma Dr. Louis Mwanda kutaka kujua wanafeli wapi katika kuhakikisha changamoto hizo inapatiwa ufumbuzi, huku mkuu wa wilaya Momba Juma Saidi Irando akitoa maelekezo ya serikali.
Tatizo ni kwamba wakati mwingine vifungu vile ambavyo vinatakiwa fedha ile itolewe ili sare zikanunuliwe, unakuta vimebasti kabla hatujanunua zile sare. Kwa hiyo mpaka tuanze kuomba supplementary budget hazina kule. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na urasimu kidogo mpaka vile vifungu viweze kuwekewa fedha ili tuweze kununua sare.
Ni agizo kwa wakurugenzi wote, vituo vyote vya afya, zahanati, hospitali zilizopo katika wilaya yangu ya Momba zinatakiwa ziwe na walinzi. Tena sio tu walinzi, wanatakiwa walinzi walio imara. Kwanza usalama wa wagonjwa, lakini pili vifaa vilivyopo katika zahanati au vituo vya afya au hospitali zilizopo. Kwa hiyo hili sio swala la mchezo na lichukuliwe katika umuhimu wake.
Katika kuadhimisha siku yao, wauguzi hao wamefanya maandamano ya urefu wa kilomita 4 kutoka Kilimanjaro hadi Nyati Hotel baada ya kutembelea wagonjwa katika vituo vitatu vya afya mjini Tunduma, maandamano walioyapa jina la Washa Taa ya Upendo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.